Of course wasanii bado wanaendelea kutoa option zao ama opinions, mawazo yao tofauti tofauti na kumshauri OMMY DIMPOZ kwamba msamee baba yake, lakini wengine wanasema kwamba ni sahihi anachokifanya kwa sababu alipotezewa naye ampotezee baba yake. So hii ni posti nyingine kutoka kwa page ya GRACE MATATA, ameweza kuposti na kumshauri pia OMMY DIMPOZ. Ameandika kwamba "Temporary post because I felt pity today." Ameandika Kiingereza kingi sana, lakini nitakuwa na convert kidogo kwa wewe ambaye lugha inaweza kawa ni ngeni kwako. Okay, ameandika kwamba "Listen, this man doesn't owe any of us any explanation. The fact kwamba imebidi aende online kujielezea is because none of you can mind your own business. Cause labda tuulize, kuna mtu alishawahi kumfuata yule mzee kumfanyia interview, kwa nini hakulea mtoto? Yani kwa nini hakumlea OMMY DIMPOZ? Kuna mtu yoyote amemfuata yule mzee na kumuuliza hili swali kwamba kwa nini hakumlea mwanaye na kwa nini alimtelekeza na mama yake?" Ndo akiwa anamaanisha hivi GRACE MATATA. Ameandika, "Why do you now go ask this man why he is taking care of that glowing?" Ameweka tu kidogo mam, yani kwamba kwa nini mnaenda kumuuliza na ni mtu ambaye anaendelea kuendelea na maisha yake na hakumjali mwanaye. Akaendelea kuandika kwamba "This man had to struggle without a father growing up and now you want to shame him for this. Tuwe na aibu, tuwe na aibu, tuache unafiki." Yani kwamba OMMY DIMPOZ ameweza kustruggle mwenyewe na ameweza kufanikisha kuweza kutafuta maisha yake na mpaka sasa hivi amefikia hatua ni ya mafanikio kidogo, afu sasa hivi mnataka eti aone aibu ama ajisikie aibu kutokana na kumpotezea baba yake. Angalia kuwa yeye alitelekezwa na pia alipotezewa yeye akiwa na mama yake, na sio tu kutelekezwa. Baada ya mama yake OMMY DIMPOZ kufariki, mzee pia akushow up kupitia msiba wa mama yake OMMY DIMPOZ. Akamtagi OMMY DIMPOZ, "I'm sorry for you have to do this bullshit." Yani kwamba OMMY DIMPOZ anampa pole, lakini pia anamshauri aendelee kuwa na msimamo wake wa kuto kuweza kuwa karibu na baba yake kwa sababu yeye pia hakupewa hiyo nafasi. Ameendelea kusema kwamba "Anyhow, men, mimi nawashauri, if you don't take care of your child for any reasons, there have never been a reason good enough for you why you don't take care of your child, never." Yani kwamba anawashauri wanaume ama watoto wa kiume, babas, kwamba hakuna sababu yoyote ya wewe kusema eti hauwezi kumtake ama kuweza kumhudumia mtoto wako. As long as umeweza kubarikiwa kupata mtoto, basi struggle a lot kuweza kufanikisha malezi ya mtoto wako. Akaendelea kuandika, "Mwache huyo mtoto for the rest of your lives. Let's keep the same energy. It is so embarrassing for a growing man to go on the TV kujieleza yeye ndiyo baba yake mtoto when he never showed up when it is matured. Tuwe tuna aibu jamani." Yani kwamba inashangaza sana na inaboa pia kuona mtu mzima kama baba yake OMMY DIMPOZ ameanza kutokea kujitokeza kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba yeye ni baba yake OMMY DIMPOZ, angalia kuwa hakuweza kujitokeza kipindi ambacho OMMY DIMPOZ na mama yake walikuwa wanahitaji msaada wake. Sasa hii ni comment ama ni post ya kwake GRACE MATATA kumshauri OMMY DIMPOZ, lakini pia ameichambua vizuri sana japokuwa ameongea Kiingereza sana hapo ndani. Wewe pia unaweza ka comment kupitia hii pia maoni ama haya maoni ya GRACE MATATA. Yuko sahihi kwamba OMMY DIMPOZ aendelee kushikilia msimamo wake wa kuweza kuto kumzingatia baba yake kwa sababu yeye pia kuzingatiwa, ila aendelee kuwa na respect tu kwamba ana baba, lakini aendelee kuwa na msimamo wake kama aliyokuwa nao sasa hivi kwamba yeye hana interest ama hajapendezwa kabisa na baba yake wala hana matamanio ya kuwa naye tena. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus Trending. Nitakuwa nakuletea habari kila mastaa wakiwa wanatoa ushauri wao kupitia hii habari ya OMMY DIMPOZ iliyoibuliwa by the way na Mwijaku ama Clouds Media. Sasa hivi niseme thank you for your time, endelea kuenjoy burudani kutoka kwetu.
Di lei cos'hai saputo? Di lei cos'hai saputo?